Naitwa Ali Bananga, mwanachama wa CCM, niko Arusha. Nimepokea suala la mwenyekiti wa Chadema kuachiwa huru kwa furaha baada ya kukaa gerezani kwa miezi zaidi ya saba, karibu saba. Nilichoona ni pongezi za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa usikivu ambao ameuonyesha kwa kusikiliza sauti za wengi, hasa alipokutana na viongozi wa dini ambao walizungumza namna ambavyo kesi ile inalifanya taifa liwe kwenye hali ambayo isiyo na furaha. Kwa kuonyesha usikivu wake, Mheshimiwa Rais ameitikia hivyo na serikali jamhuri kwa maana imeondoa dhamira yake ya kuendelea na kesi ile. Kwa kweli hili jambo ni la kumpongeza rais, lakini kuwapongeza pia na viongozi wa dini kwa kuliona hilo. Tuseme nchi yetu inatibiwa na daktari ni Mama Samia. Nchi inatibiwa, turudi tuwe taifa moja, tujenge nchi yetu. Maana vitendo ambavyo amevifanya Mheshimiwa Rais kwa siku za karibuni vimeonyesha dhamira yake ya dhati ya kutaka kufanya taifa liwe moja. Amekutana na kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Lissu alipokuwa Ubelgiji. Jana baada tu ya Mheshimiwa Mbowe kutoka wamekutana kwa mazungumzo. Unaanza kuona namna ambavyo tunaenda kuwaliangalia taifa kwa jicho la pili. Niombe tu sisi ambao ni wanasiasa turuhusu nia njema hii ifanye kazi, tusiongezee mikono, tusiongezee midomo.
Kipi hasa ambacho unaweza kumshauri Mheshimiwa Mbowe mara baada ya yeye kuachiwa?
Kwa sababu Mheshimiwa Mbowe hapana, ni sina cha kumshauri kwa sababu kwanza Mosi mwenyewe amesema kwa sasa hatazungumza, amechagua kukaa kimya. Mimi nadhani aendelee na ujenzi wa chama chake, kujenga chama, kujenga taasisi imara ambayo itakuwa ni kioo cha serikali kujitazama, kama ambavyo walisema unapokuwa na upinzani mzuri, upinzani imara, unakuwa na serikali imara ambayo inajitathmini. Kwa cha kumshauri ni kwenda kujenga chama chake kwa katika ubora ambao nadhani ni sawa bila kuvunja sheria.
Naitwa Victor Molel, ni mkazi wa Arusha. Kipekee maamuzi yaliyotokea jana yaliyochukuliwa na serikali ya kufuta shauri lililokuwa mahakamani ambalo lilikuwa linamhusisha mwenyekiti Mbowe na wenzake watatu, tumelichukua kwa furaha. Kwanza nipende kwa kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameonyesha ni kiongozi msikivu, ni kiongozi mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu. Mara baada ya kuongea na viongozi wa kidini ambao wengi tunawaamini, wengi tunawaheshimu, mama yule ameonyesha naye anawaheshimu na anawathamini katika ujenzi wa taifa. Baada ya kuongea nao, tumeona maamuzi ya serikali yamefanyika na serikali imetoa nia ya kuendelea na shauri lile. Kipekee pia tunamuomba sasa ndugu Mbowe atimize ahadi yake aliyoisema jana pale Ikulu kwamba watatoa ushirikiano kwa serikali na wanaiomba serikali iwape ushirikiano. Kwenye swala la serikali kuwapa ushirikiano sina wasiwasi, maana hata hapo walipofikia ni ushirikiano wa serikali. Kwa tunaomba na sisi sasa wapinzani watoe ushirikiano kwa serikali, ushirikiano ambao utakuwa ukiendana na masharti ya kikatiba. Asante.
Nadhani lilikuwa tamanio lako pia Mheshimiwa Mbowe aweze kutoka.
Kimsingi tulitamani haki itendeke, kwamba kama alihusika basi achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, lakini pia kama ushahidi haukuwa unajitosheleza basi awe huru kwa mujibu wa sheria. Lakini hekima na busara za rais wetu, hekima na busara za serikali yetu, kwa kweli tunazipongeza, tunamshukuru Mama Samia.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.